A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wadau, ni tabibu Saif Al-Baalawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic inayopatikana hapa Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na nyuma ya skuli ya Kwereko A. Na kwa kule Dar es Salaam tupo katika sehemu ya Kariakoo, msikiti wa Dirisa, mtaa Likoma. Tuna branch yetu ndogo tu na kwa kweli kama ilivyo ada ama kawaida, leo hii tutazungumzia masuala mbalimbali juu ya maradhi ambayo yanayowakabili wanadamu, yanayowaumiza wanadamu. Na leo hii tutazungumzia ugonjwa wa pumu, ambao ugonjwa huu hausemwi sana ugonjwa huu, lakini leo hii kupitia tabibu Saif Al-Baalawi kutoka Aljalila Tiba ama Aljalila Herbal and Hijama Clinic utaweza kujua nini pumu, inasababishwa na kitu gani, dalili gani mtu anaweza akajigundua akiwa na swala hili la pumu, vipi ujikinge na maradhi haya, na ikiwa umepata vipi uweze kukabiliana nayo. Na hapa ningependa kukwambia ya kwamba pumu ni maradhi ambayo yanayoathiri njia za hewa, njia za kupitishia hewa za mwanadamu kwenda kwenye mapafu. Kitaalam tunaita bronchioles. Bronchioles ndo hiyo mishipa ya kupitishia hewa kwenda kwenye mapafu ya mwanadamu. Njia hizi zikiathirika ndipo mtu anapata pumu. Na mara nyingi sana hii pumu husababishwa na mambo mengi sana. Tuchukulie tu ya kwamba mtu labda anapenda kunyanyua vitu vizito, yani wale ambao wanaofanya mazoezi ambayo yamepitiliza, mazoezi ambayo yanakuwa yapo nje ya uzito wake, mara nyingi mtu huyu anaweza akapata pumu. Na wale ambao wanaofanya kazi sehemu mbalimbali kama za viwanda ambavyo vya kemikali, viwanda vya rangi, viwanda pengine vya cement, nao wanaweza wakapata maradhi haya. Kwa hiyo tunawashauri watu kama hawa wawe wanavaa maski ili kuzuia hewa nzito ambayo inaweza ikaathiri mishipa ya kupitishia hewa kwenda kwenye mapafu. Na watu wengine wanaopata maradhi ya pumu ni aina ya watu wanaopenda kujipulizia manukato kupita kiasi, na wale ambao wanaosumbuliwa na matatizo ya allergy, yani masuala ya mzio haya. Na watu ambao wanaweza kupata pumu ni wale ambao wanaorithi kutoka kwa wazee wao, kwa sababu pia haya ni mambo ya kigenetic, mambo ambayo yanaenda kwa kurithi. Na watu wengine wanaopata matatizo ya pumu ni wale wanaoshindwa kutibia kikohozi cha muda mrefu. Mtu ana kikohozi cha muda mrefu anakuwa anashindwa kutibia, mtu huyu mara nyingi anaweza akapata pumu. Na kiukweli mtu anapokuwa na maradhi ya pumu atapata dalili mbalimbali, ikiwemo dalili ya kukohoa kupita kiasi. Na mara nyingi mtu huyu inakuwa usiku anakuwa anakohoa, yani mara nyingi hichi kikohozi kinakuwa usiku. Akifika usiku anaweza akakohoa non stop, yani kikohozi kisichokuwa na stop, yani hakistopiki, hakisimami, yani ni kukohoa tu muda wote. Utamwona anapata tabu. Kama ni jirani yako unaweza ukamuonea huruma, maana anakohoa mpaka tena inakuwa ni hatari. Na dalili nyingine ya maradhi ya pumu ni mtu kupata tabu ya kuvuta pumzi, kwa sababu zile njia za kupitishia hewa zinakuwa tayari zimeshakuwa na matatizo. Kwa hiyo mtu huyu utamwona anapata tabu kupumua, upumuaji unakuwa shida, na anaweza akatoa kisauti fulani cha mluzi, kitaalam kinaitwa wheezing sound. Yani mtu huyu anakuwa anatoa kisauti hicho cha mluzi ambacho unamwona kama anakoroma koroma hivi, hii inakuwa ni hatari. Na dalili nyingine ya maradhi ya pumu ni mtu unaweza ukamshangaa ile pumu ikimpiga mara anapoteza fahamu, anaweza kazimia, au inaweza ikatokezea anakuwa anaweza akachanganyikiwa, anaweza akachanganyikiwa akapoteza mwelekeo wa kuzungumza, ukamuona kanyamaza tu. Hii inakuwa ni hatari. Dalili nyingine ya pumu Ni mtu kupata mafua ambayo yanakuwa sio ya kawaida, kifua kumuuma, na wakati mwingine anaweza akawa amekaa kwenye chumba chenye hewa ndogo akashangaa anapata tabu kupumua, yani mfumo wa upumuaji unakuwa upo katika hali ambayo sio nzuri, anapata tabu kupumua mtu huyu, kwa kweli ni mtihani sana. Na kuna pumu ambayo inampata mtu ambayo inaitwa asthmatic attack. Asthmatic attack tunaita ni shambulizi la pumu, inakuwa ni pumu mbaya sana ambayo inaweza ikapelekea kifo kwa huyu muhusika. Hii inakuwa ni hatari sana. Ushauri nitakupa wewe mtu ambaye unasumbuliwa na pumu. Kwanza kabisa, kama unavuta sigara ujitahidi uache, kwa sababu sigara pia inasababisha pumu. Na ushauri mwingine ambao nitakaokugaia kuacha kujipulizia manukato ambayo yatakuwa yanakukera, kuto kupatapata mimoshi pengine ya barabarani, mavumbi mbalimbali, unatakiwa uache. Na vitu vya baridi pia usipendelee kutumia. Hapa unapoona mbele yako kuna dawa za aina tatu. Tuna dawa ambayo hii ya athma ambayo ni nzuri na kuna dawa nyingine hii inaitwa Aljalila, na kuna juice nyingine hii hapa ya katikati, ambapo dawa hizi ndio zinakuwa zinatibu maradhi ya pumu, pumu za aina zote, kwa sababu pumu zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitumia dawa hizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaweza kupona maradhi yako ya pumu. Hizi ni dawa ambazo zinatibu maradhi ya pumu. Pumu inaambatana na kikohozi, pumu inaambatana na mafua, pumu inaambatana na kushindwa kuvuta pumzi, pumu inaambatana na kukoroma. Kwa hiyo dawa hizi zitaweza kuondosha haya maradhi ya pumu, na huu ni mseto wa kutibu maradhi ya pumu na utaweza kukutibu moja kwa moja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Utapata vipi tiba zetu? Sisi tupo Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, nyuma ya skuli ya Kwerekwe A. Yani kama unatokea roundabout ya Kwerekwe unakuja soko la Kwerekwe. Kabla soko la Kwerekwe kuna sheli mbili, sheli ya kwanza na sheli ya pili ya Gapco. Huu mkono wa kulia kuna jia limeingia ndani, ukimaliza mkono wako wa kulia ukimaliza sheli ile jia, ukiingia unahesabu nyumba nne tu za upande wa kushoto, utaona kuna kibango kimeandikwa Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Tunatazamana na lango la drop na mbele yake kuna shule ya Kwerekwe A. Kwa hiyo unaweza ukaja ukapata tiba, na wale ambao walioko Dar es Salaam wanaweza wakaenda sehemu ambayo inaitwa Kariakoo, msikiti wa Dirisa, mtaa Likoma. Tuna branch yetu ndogo pale, unaweza ukafika ukapata dawa mbalimbali, na wale ambao waliokuwepo mikoani, waliokuwepo nchi za nje, tutaweza kuwatumia hizi dawa zetu na wakaweza kupata tiba zetu. Kikubwa tu utapiga namba zetu 0659 6251 51, 0659 625151. Namba nyingine ni 0778 8889 87. Unaweza ukaja ukapata tiba au ukafanyiwa delivery. Ulikuwa na mimi Tabibu Saif Al-Balawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Shukran na asante sana.